Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana, wameweza kumcheka sana Wema Sepetu. Kisa tu jana kusema kwamba bwana yeye anatenga mwezi mmoja kwa ajili ya kutangaza matangazo kwa bei nafuu.
Ya, sawa sawa. Kwa watu wake, followers wake, kwamba watu walikuwa wanalalamika, wengine wanafikia kusema kwamba mimi na roho mbaya, kwa nini siwatangazii, kwa vitu kama hivyo. Kwa maana yake akasema anatenga siku 30 za kuweza kutangaza biashara za watu ndogo ndogo, kubwa, fresh zote atakafanyeje, atatangazia kwa bei nafuu, na akatoa namba zake kwamba ukitaka kutangaza lolote wasiliana kwenye namba ile ambayo leo itoa ilikuwa ni 0755 300 300.
Anatangaza. Hii hapa hii.
Watu wakasema kwamba mbona namba yenyewe inaonekana ni namba ya kibiashara, maana yake umeenda hadi hiyo ni special number, umeenda kuchongewa, naomba ni namba ambayo ni special na unaenda ukiambia naomba namba special number, wanakupa namba ambayo ni nyepesi kwa watu. Unataka labda 060 600 600 600, ndio nataka hiyo hiyo, wanakupa. Unataka hii, yani wanakuchongea kwamba mbona hii namba imekaa kibiashara biashara, maana yake umezamilia kufanya hicho kitu, ukawa wanamcheka kwenye comment.
Wanasema njaa.
Njaa zinakusumbua, si imekuwaje? Lakini tukasema kwamba kwani followers wake alionao wale wengi hivyo, alafu hana kazi nayo hiyo page tu ni kwenda kupost picha, kwa nini asitumie hata kwa akaitumia kwa kuongeza chochote, kupata chochote? Mko amesema ni njaa. Kuna watu wakina Kalima wasema kwamba bora umefanya hata hivyo kwa sababu followers unao, alafu kwa nini ufe njaa wakati followers unao ambao watu wana shida?
Kwa nini ufe njaa?
Kwa sababu yeye maana yake kwanza hapo ni kuwasaidia pia hata followers wake. Ulikuwa na shida ya dawa za kitu fulani, unakuta unazipata kwa Wema Sepetu, unanunua. Sasa kumbe dawa ipo, nilikuwa na ugonjwa mimi unaona, maana yake unatibu mpaka na followers wako, na pia unatangaza, unapata chochote kwako pia. Kwa sio kitu mbaya. Sisi wa Kenya tunasema sio kitu mbaya hiyo.
Bwana Team Zari hapa wamemposti Wema Sepetu kipindi cha zamani kweli kweli alikuwa na Jokate.
Na hapo ndio ilikuwa nashiriki umisi.
Hao tulikuwa mamisi hao.
Ya walikuwa mamisi hao. Wote.
Lakini sasa hivi ambaye amebaki kwenye umisi ni Wema tu. Jokate akashajikataa kabisa, mwili upo.
Ambaye bado na manake wembamba wanasema nikafikia labda kwenye kinyang'anyiro cha umisi. Hapo si ndio ndo bado walikuwa wanagombea ile taji la umisi wote. Jokate, Wema Sepetu na yule mwingine. Kuna picha ambayo hii picha kuna nyingine tena akaiposti Juma Lokole wakiwa watatu, na yupo mmoja da msina itoga nani si Lisa. Kuna mdada fulani hivi alimbaga kwenye nini, ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo. Mondi, wimbo wa fulani wa Mondi. Kabla fulani keupe kazuri kazuri ambayo kwa kama kabido Big ni mle. Wote kwa kwenye kinyang'anyiro mwaka huo.
Bwana Team Zari wakaja akasema kwamba mmoja ni mheshimiwa kwa sasa na mwingine anafanya kazi ya matangazo Insta. Alafu akasema maisha haya ananyosha mikono juu.
Maisha ni hatari. Kwa hiyo tunahisi kama vile Wema kufanya hivyo wakaishiwa.
Team Zari.
Au kwa sababu bosi wenu nyie kidogo yuko vizuri nini, ana mali ambazo Mondi akitaka akisema ana shida bana hela kadhaa anaweza kapewa, bado tena ana mali zake ambayo kaachiwa na mume wake, bado tena ana mwanaume tena mwingine daktari. Kwa maana yake Zari anaishi maisha fresh. Kwa hiyo huyu hapa kufanya kitu kama hiki kama ni kosa sana. Kwa hiyo ndo maana au ndo Zari ndo maana alikuwa anaogopa kuwapostia matangazo ya biashara kina Akothee kwa sababu wangesi labda ameishiwa Zari, sio hamna ni ya kwake haya, asijifanye si ni la tangazo la nani nani, hili ni la kwake ili apate chochote.
Wenda.
Okay.
Sasa kwamba but why is nation, alafu akacheka kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema halafu utasikia kipendeleo, mbona Jojo ni mtu sasa hivi, timu Topolo wana mambo.
Sijaelewa hapo, alafu nasikia
Kwamba alafu utasikia kipendeleo, mbona Jojo ni mtu sasa hivi, timu Topolo wana mambo.
hapo ni si kipendeleo, sijaelewa ana maana gani. Utasikia kipendeleo kwa nani sasa, kwa Zari au kwa
Labda utasikia kipendeleo, mbona timu Jojo mna mwingine anasema kwamba Tanzania ni Jokate tu
okay. Mwingine hamna kitu.
walala hoi.
Jamani, mbona nataka kutushusha hivyo Tanzania, alafu nakuta niandike hivyo naye ni Mtanzania.
Kwa sasa kwamba someone pick up, kwa sasa kwamba hiyo ni kutokana na akili, brain matter.
Ndio maana mwingine amekuwa, kuna mtu anasema kwamba hiyo nafasi alionayo Mheshimiwa Jokate yeye atakiwa ya Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu mambo alijikuta na vuruga vuruga hapo katikati mpaka ikajikuta thamani yake inapungua. Ni kwa maana yake huenda angekuwa si ni mtu mkubwa.
Ndio watu wanasema hivyo.
Kwamba hiyo nafasi alionayo naye angekuwa huenda hata kama isingekuwa hiyo nafasi alionayo au naye angekuwa na cheo fulani, kwa sababu jina alilokuwa nalo kama angeamua ku maintain status, kwa sababu ukiangalia mzee wake kwa ni mtu mkubwa kwa nchi hii, kwa maana yake naye pia mtoto kama angetulia na yeye angekuwa ni mtu mkubwa.
Sasa kwamba aibu hapana chezea mheshimiwa balozi wewe Zari the Boss Lady.
Jamani, kwa kwani balozi ndo
Kwamba acha kuchezea mheshimiwa balozi manake ana pesa.
na ni balozi wetu.
Wengine wote mnatangaza matangazo yao ana pesa.
Yeye ana hela zake.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema this woman will not kill me today. Huyu mwingine anasema kwamba hapana mwingine kivutio cha Watanzania cha kushangaza uheshimiwa kapewa Zarina Hassan. Umeelewa hapo hivi?
Hakuna mwingine.
Kwamba hapana mwingine kivutio cha Watanzania cha kushangaza uheshimiwa kapewa Zari the Boss Lady.
Okay. Mwingine ni kivutio cha, kwa maana yake amemkataa kusema kwamba mmoja ni kiongozi, mwingine ni mtangaza matangazo ya Insta. Wakasema hapana, huyu mwingine ni kivutio cha Watanzania ambao ni Tanzania Sweetheart, ambao ndio Wema Sepetu.
Wewe hujamuelewa huyu.
Mimi ndo nimemuelewa.
Amesema hivi, hapana mwingine kivutio cha Watanzania, kwamba hakuna mwingine kivutio cha Watanzania tofauti na Zari na Wema Sepetu. Ndio watu walikuwa wanasema hivyo.
Okay.
Lakini sasa hivi cha kushangaza ni kwamba uheshimiwa kapewa nani?
Kapewa Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady, wakati hapa walikuwa wanasema kwamba hakuna mwingine ambaye ni kivutio cha Watanzania tofauti na Wema Sepetu.
Mwingine. Okay. Haya. Mimi nilikuwa nimeelewa tofauti na wewe ulivyoelewa.
Umemuelewa? Lakini umekubaliana na mimi?
Bado na shake yani. Unajua hicho Kiswahili kama vile cha Kenya hivi.
Anasema hapana mwingine kivutio cha Watanzania cha kushangaza uheshimiwa kapewa nani?
Zari the Boss Lady.
Mbona sentensi inajieleza?
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wasted life, kwa sababu kwamba matangazo yenyewe yashamshindaga. Kuna sasa kwamba tena anaomba kwamba tena anaomba tutangaze kwake, alafu akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba bado ile kwa bei nafuu jamani, kwa sababu kwamba wamejaa timu yake kwa Mange Kimambi, eti bora balozi angepewa Wema Sepetu. Akafulia hadi anafanya matangazo.
Kwa balozi, lakini wewe si ni wajali manake hamna chochote unacholipwa. Kwa hiyo sio kesi sana yani, kwa sababu hata kama angepewa Wema Sepetu
Asema tu ile nchi kwamba nchi ndio imekupa heshima kubwa sana,
labda kwa sababu ni Mtanzania alafu tena unatangazia Watanzania, huendi nje mara kwa mara. So unajua zile sometimes hiyo wana consider kwamba wewe ni uko hapa hapa nyumbani, labda unatangaza, tunataka labda watalii wa nje wapo hapa nyumbani, wanaotangaza ubalozi ni wengi sana.
kwa sababu hapa nyumbani wapo wengi sana.
Kwa hiyo labda kidogo wa nje kule anaweza kapata akashawishi na watu wa nje wakawa wamekuja, au kama wewe ni msanii unatoka sana mara kwa mara nje ya nchi, unaweza kuenda kule kama vile nembo, kwa sababu hata Samatta pia ni balozi wa utalii Tanzania. Kwa kule aliko pia maana yake inatakiwa afanye kazi ya kuwashawishi watu, jamani nendeni Tanzania, nendeni mkaangalie kuna hiki na hiki.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.